Tajlibu lbarakata fi ratib, mambo yanayoleta baraka katika mshahara, mambo yanayoleta baraka katika mshahara unaopokea. Kumekuwepo na malalamishi mengi, watu kulalamika kwamba anapokea mshahara lakini hajui unaisha vipi. Mimi hapa sizungumzii baraka katika nyumba, baraka katika mali, baraka katika watoto, baraka katika biashara, baraka nazungumzia mambo yanayoleta baraka katika mshahara. Ni kweli mtu unaweza ukawa unafanya kazi vizuri, unapokea mshahara, lakini unashangaa, yaani ni kana kwamba unajaza gunia maji, kila ukiweka hayamo, kila ukiweka hayamo. Ukishapata mshahara, kuna hili na hili na hili, pesa imeisha. Mwisho wa siku unajipata wewe unakopakopa. Unapokuwa unakopa, haya, ule mshahara utakaopata unalipa madeni. Sasa wewe unafanya kazi ya mshahara wa kulipa madeni. Walifanya utafiti ya kwamba mtu anapokuwa anapokea mshahara huwa kuna mambo 15 yanaosubiria huo mshahara. Kuna vitu 15 vinavikodolea macho huo mshahara wako, ya kwamba mtu anapokuwa amepokea mshahara wake, iwe ni 10,000, 20,000, elfu kadhaa, kuna vitu 13 vinamsubiri na vyote vinasubiria huo mshahara wako. Unapopokea mshahara unasubiriwa na rusumul madrasia, fee ya skuli. Mtoto wako anasubiri, mlipie karo ya shule, karo ya madrasa lazima itoke pale kwa mshahara wako. Mshahara ule unasubiriwa na rusumul bait, kodi ya nyumba, kodi ya nyumba hasa kwa wale ambao wamekodisha, wacha ambao washajenga wanaishi. Ule mshahara wako unahitajika pia uumege upeleke kulipia nyumba. Haya, mshahara huo huo unasubiriwa na rusumul kahraba, pesa ya stima, token imeisha. Hizo pesa zitoke wapi? Ni kwa ule ule mshahara wako. Kama ni token au ile ya zamani, ni uweze kulipa. Haya, hizo hapo umelipa, bado unasubiriwa na rusumul ma, maji yameisha. Sio kama kule mashambani maji wanaenda mtoni. Sasa mjini maji lazima ununue, ni shilingi 50 mtungi, lazima.
Huwezi ukakaa tu kwa kiu. Pesa hizo zatoka wapi? Firati ni unyofoe mshahara wako ununue maji, bado rusumu taam. Haya, chakula kimeisha, pesa zitoke wapi? Ni mshahara. Unakata unanunua chakula. Rusumu tadhkira, pesa ya nauli. Wakati mwingine unapanda pikipiki wewe kwenda kazini, huendi kwa miguu kama unafanya mjini, ni upande bodaboda au matatu. Pesa zile zitoka wapi? Fil mushahara, katika mshahara. Rusumu tadhkira bado zinasubiriwa na rusumu ilaj, ada ya matibabu. Kunahitajika dawa, kunahitajika matibabu, mtoto ni mgonjwa, pesa inatoka wapi? Firati, ni ule mshahara wako utoe ulipe. Rusumu adawati, pesa ya vitu vya kawaida, vitu vidogo vidogo. Kuna mshumaa, stima imeenda kununua mshumaa, mtoto hana penseli, sijui kuna kitabu, vitu vidogo vidogo, hakuna mafuta ya kujipaka, sijui nini, vitu hivi vidogo vidogo, kijembe, vyote hivi vinaitwa adawati. Pesa ile inatoka wapi? Firati. Rusumu lkhadim. Haya, kuna wengine nao huwa wana wafanyakazi, wameajiri wafanyakazi nyumbani. Kwa hivyo pesa yako ya mshahara inahitajika pia utoe umlipe yule aliyekuja kukufulia nguo au ni mfanyakazi. Bado dafu lmusaadat, kuna misaada ya kijamii, ya kifamilia. Leo kuna jambo hili kunahitajika, kwa hiyo mnakaa mnachanga changa, mtu amekuja njiani anakuomba, unatoa, unamsaidia, musaadat. Rusumu ljawali, credit. Leo lazima pia simu nayo inahitaji credit ya 20, 10, ya 50 daily, kila siku. Hata ukizihesabu zote kwa mwezi sijui huwa ni ngapi, lakini nayo inakukula kiujanja ujanja. Wewe unaona ni kidogo, lakini fanya hesabu ya mwezi mzima. Kwa hiyo simu nayo inanyofoa mshahara wako. Rusumu shasha, kulipia kingamuzi, TV siku hizi kuna zile za kulipa, si ndio? Imezima channel zile unazilipia, pesa ile inatoka wapi? Firati. Eti mshahara bado upo, bado mshahara unatoka. Haya, aduyun, kuna fulani na fulani anakudai, ulimwahidi mwisho wa mwezi utamlipa, au kuna mtu anaishi bila madeni. Kwa hivyo inahitajika tena utoe katika ule mshahara. Kuna kijideni pale dukani, kuna fulani ananidai, kuna alafu kumalizia adhiyau au sarika, saa ingine inapotea pesa au inaibiwa. Nilikuwa na shilingi 50, nilikuwa na imepotea. Kwa hiyo mshahara wako unasubiriwa na haya mambo 13. Kwa hivyo fanya mahesabu, fanya mahesabu uone. Huu ndio utafiti uliofanywa, ni utafiti ulio hai. Yote haya tuliyasema ni kweli yanasubiria mshahara wako. Huenda labda ulikuwa hugundui, wewe ushabana, unaona unatumia, lakini ndio hivyo, vinakukula kiujanja ujanja, na lazima vitu hivi vitekelezewe. Sasa hiyo haijalishi, ni mambo ya kawaida, yasikutie hofu kuona la itabidi mimi nibane matumizi nisinunue Ni kipi katika hichi ambacho hutofanya? Hasa ikiwa una mahitaji mengi, lazima uyafanye ya kupata haya. Sasa tupilia mbali hii, haijalishi, usiwe na hofu. Kitu kinaweza kikawa ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akiweka baraka hapo utashangaa. Kwa hivyo haijalishi wingi wa pesa ndio uchache wa matatizo. Yaani ukiwa na pesa
Nyingi, basi hutopatwa na madeni,
hutopatwa na hauna matatizo. Zamani wale hata waliokuwa wakienda vitani kupigana, mara nyingi wanaangalia wingi. Wale ni wengi na sisi ni wachache, kwa hiyo sisi wachache tutashindwa kutokamana kwamba sisi ni wachache. Lakini Allah alikuwa anawaambia kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, ni vikundi vingapi vichache kidogo vilishinda makundi makubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Katika vita ya Badri, maswahaba waliohudhuria vita ile inakadiriwa walikuwa ni 313. Hebu imagine watu 313 wapigane na watu 1000. Makafiri wako upande ule 1000 na Waislamu ni 313. Haya, hapa katika hesabu ya haraka kina nani watashinda? Moja kwa moja akili inaangukia ni wale elfu, kwa sababu mtu mmoja anahitajika apigane na watu watatu,
yaani mtu mmoja apigane
na watu watatu. Tena hawa 13 maswahaba hawa 13, wengine walikuwa hawana silaha na hawana vipando. Yasemekana farasi walikuwa watatu na ngamia wawili katika vita ile, kwa sababu masahaba hawakutoka kwenda vitani, walikuwa hawaendi kupigana
na jeshi kubwa. Wao walitoka 300
na 13 wakijua wanaenda kupigana na watu 40. Kwa wengine walijitiamu humu humu bila hata silaha, tuko wengi, wakashinda, wakashinda. Haya, kuna vita inaitwa Ghazwatu Hunain, Ghazwatu Hunain, vita vya Hunain. Masahaba walikuwa wengi na makafiri walikuwa wachache. Sasa kwa kuwa Waislamu walikuwa wengi na makafiri wachache, Waislamu wakajigamba kama Qur'ani ilivyoeleza, wa yauma Hunain idh a'jabatkum kathratukum,
Kumbukeni
ni siku ya Hunaini mlipojigamba kwa wingi wenu, lakini mkashindwa, mkatoroka. Siku ya Hunaini walitoroka. Kwa hiyo alibra, zingatio sio eti kwa wingi, eti ukiwa na mshahara mkubwa basi hauna matatizo wewe. Hasha, mtu anaweza akawa ana mshahara mdogo, Allah akatia kitu kinaitwa baraka, baraka tu. Haya yote akayatekeleza, yote haya tuliyosema, na akajiwekea na akiba. Wewe shangaa hivyo, lakini ndio hivyo, amini. Kwa maana hiyo ndio maana nimependelea kwa leo, hebu nijaribu tutaje, tukumbushane, hivi ni mambo gani hayo yanayoleta baraka katika mshahara. Ufikia wakati mtu anafanya kazi mpaka anaamua, hebu acha mimi niende kwa shehe, mimi bana nafanya kazi lakini naona Pesa ni kana kwamba hainitoshi, sijui nimefanya nini, wenzangu nikiwaangalia fulani bwana kajenga, fulani mbona mambo kama haya yapo. Kwa hivyo wanachuoni wa Kiislamu walieleza kutokamana na ushahidi wa ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume ya kwamba kuna mambo kadhaa yanahitajika wewe unayepokea mshahara uyatekeleze. Usipoyatekeleza hayo, basi unarudi pale pale, mshahara wako unakupeleka katika madeni. Kwani wanaokopa benki huwa ni wale maskini. Yaani nenda kule benki ulize, wanaokuja kuchukua mikopo huwa ni wale maskini maskini. Mara nyingi wanaokopa ni hao matajiri, watu walio na kazi. Yaani mtu ana kazi, anapokea mshahara, huyu ndiye anayekopa benki. Kwa nini anakopa? Maana ile pesa aliyonayo haitoshi, ndio maana anaenda kukopa. Kwa hiyo ukienda kule ukauliza, wanaokopa ni watu walio na kazi zao, wanapokea mshahara mzuri tu, lakini kwa nini anaenda anakopa? Sio maskini ndiye anayekopa kule. Maskini hata akienda hapati mkopo. Kwa hiyo ni maana ni kana kwamba watu hawa ile pesa haiwatoshi kiasi ya kwamba inabidi wakakope. Haya, nitataja mambo yanayoleta baraka katika mshahara unaopokea.
La kwanza, ili
Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika mshahara unaopokea. Awalan, atasadduqu, hebu toa sadaka. Sio mshahara wote huu unaumaliza wote. Umepokea shilingi 50,000, hakuna hata shilingi umetoa sadaka. Unajua wengine wana sadaka mpaka uwe na pesa
nyingi zenyewe kidogo hizi, alafu nitoe.
Sio utaishiwa. Kwa hivyo anaamua kuzimaliza zote. Kwa hivyo ili mshahara Mwenyezi Mungu atie baraka yake hapo, toa sadaka. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu amehamasisha sana ndani ya Qur'ani. Qur'ani imehamasisha watu watoe sadaka ili wazidishiwe. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, watu wazuri ni wale ambao katika pesa zao kuna haqqun maalum, kuna fungu fulani huwa analitoa lisaili wal mahrum, anampa mwenye kuombaomba, wal mahrum, na asiyeombaomba anampa. Anatoa sadaka ile akiamini Mwenyezi Mungu atamletea zaidi ya kile alichokitoa. Tena hakikisha sadaka unayoitoa unaigagua katika ule ule mshahara ule ule. Nasisitiza hapo. Tumeenda benki, umenyofoa pesa, umetoa pesa yako ya mshahara katika hizi hizi, siri iliyopo ni katika hizi hizi. Na Mwenyezi Mungu anaahidi, ukiwa umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaahidi yudhaif wa yurbi sadaqat,
wa yurbi
sadaqat. Allah atalea ile sadaka yako, atatia baraka, yurbi, atatia baraka katika kile ulichokisaza, ulichokiacha. Kwa hiyo unakitolea kile ili Mwenyezi Mungu akizidishie hicho.
Upate mtu anakata mshahara wake anatoa sadaka, nataka moyo, lakini Mwenyezi Mungu anakuahidi wewe usione kwamba inapunguka. Ni kweli ni 1000 umetoa 100, zimebaki 900, lakini si hivyo, Mwenyezi Mungu atakuongezea. Lakini nataka imani, kuna watu hawaamini hivyo. Mwenyezi Mungu akatutolea mfano. Angalia mfano huu, asema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba. Mwenyezi Mungu asema, hebu tazameni mfano huu, mfano wa mtu anayetoa sadaka, yeye ni kama mfano wa mkulima anayetoa
punje moja akaipanda kondeni.
Ametoa
punje moja
akaipanda kondeni, kwenye shamba, punje moja. Tuchukulie ana hindi akanopoa tembe moja katika ile hindi akapanda, au tuseme ni ngano, kwa sababu Allah ametoa mfano wa ngano, akatoa punje moja ya ngano akaipanda shambani. Ile punje ya ngano moja aliyoitoa mkulima, Mungu atampa ngapi? Allah sema ambata sab'a sanabila, ile punje ya ngano moja aliyoipanda shambani, ambata sab'a sanabila, inamtolea masuke
saba.
Masuke ni ile ambayo inabeba zile punje. Sab'a sanabila fi kulli sumbula, katika kila suke moja miatu haba, kuna haba 100. Kwa hivyo kwa hesabu ya haraka bimaana alitoa haba moja,
punje moja, Allah
akampa punje 700, moja akapata 700. Ile ile aliyoipanda ndio iliyomwoteshea punje 700. Alipanda moja ikatoa saba. Sasa Mwenyezi Mungu anakuahidi ya kwamba ukitoa yudhaif, atakuzidishia zaidi ya hapo, lakini kwa utaratibu unaotakiwa. Usisikie hivyo basi nenda kutoa yote mshahara wote, pia ni makosa. Mwenyezi Mungu ametuambia tutoe
kwa makini, kuwa sio kila mtu achukua.
Tumeambia tutoe sadaka hii, imekatazwa pia hivyo. Huo ndio ubadhirifu. Allah asema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Watu wenye mafanikio wazuri ni wale ambao wanapokuwa wanatoa, idha anfaqu, wanapokuwa wanatoa, lam yusrifu, hawatoi kwa wingi, israfu wanatoa, kila mtu akimwomba atoa tu, fulani bwana amewatoa kila, haurejeshi mkono unaonyoshea. Mwenyezi Mungu, watu wema ni wale ambao wanapotoa hawafanyi israfu katika kutoa, walam yakturu, wala hawajibani sana, wakana baina dhalika qawama, wanakuwa kati na kati, hatoi sana kuishiwa wala hawi mgumu. Katika surati Isra Allah sema wala tabsutuha kulla albasti, wala usitoetoe sana, fataquda maluma, usije baadaye ukakaa ukalaumu, mahsura, tena ukajiona umepata hasara. Kwa hiyo Allah ashakutahadharisha, wala tabsutuha kulla albasti, usitoetoe sana. Basi ni kule kunyoosha, kutoa. Fataquda maluman, wewe baadaye utakuja ukae ujilaumu, oh, kwa sababu njia ya Mungu ni ndefu. Usidhani eti ukitoa hapo hapo utapewa, au itahitajika uwe na subra. Tuliambiwa bana, tukitoa mbona nakaa bado mambo njia ya Mungu huwa ni ndefu, si shortcut. Kwani ile mkulima alipopanda ile punje.
Alitarajia
Wakati huo huo
ni ndefu, atakaa kwanza, akae mpaka miezi kadhaa hivi, ndio sasa aanze kuvuna. Sasa wewe usije ukatoa yote, ukatoa ukajua kila ukitoa unapewa,
kila ukitoa fataquda maluman,
utakaa ukilaumu. Yaani wewe una shilingi 100, nyumbani kule hakuna chakula, njiani unakutana na mtu anakuomba 100, bana, mimi sijala siku ya tatu hii nini, unatoa ile 100 yote unampa. Sasa ukienda kule nyumbani, fataquda maluman, utaenda kule ukijilaumu, oh, mahsuran. Sasa usione kwamba ndio sawa hivi, umekosea. Toa kidogo, weka kidogo, mpe shilingi 10, mpe 20, lakini kutoa yote hii inataka imani ya hali ya juu, yaani utoe na usahau, usianze kulaumu, kama imani ya Abubakar. Kipindi kile Mtume alikuwa anawaambia masahaba wachangishe vita ya Tabuki, wajitolee kwa hali na mali. Omar ibn Khattab alienda akasomba mali yake yote, kila alichokuwa anamiliki mali, pesa zote akasomba, amletea Mtume yote. Mtume amuuliza, umeachani nyumbani? Nyumbani umeacha nini? Asema sijaacha chochote, ndio yote hii. Mtume akamwambia, rudisha nusu, leta nusu, rudisha nusu. Si hivyo. Haya, Abubakar naye akaenda akasomba yote, pesa zake zote amletea Mtume. Amuuliza, umeachaje huko nyumbani? Akasema, taraktu Allaha wa rasula, nimemwacha Mwenyezi Mungu huko na mtumewe. Mtume hakumrejesha Abubakar, lakini Mola alimrejesha Omar, kaambia wewe rudisha nusu, kwa sababu imani ya Omar si sawasawa na imani ya Abubakar. Abubakar hawezi yaquda maluman mahsura, yani hajali, yunfiqu yu'ti ataan man la yakhsha al-faqr, anatoa hajali hajali kwamba atakuja hajali. Kwa hiyo hii ni imani ya juu. Kwa hiyo sisi watu wa kawaida tunaambiwa tutoe kidogo, tuache kidogo, sio usie kunahitajika msaada kitu fulani, mwenyewe ulikuwa na hicho kishilingi 100 pekee, unakuja unakitoa chote, alafu baadaye unaenda kukopa kopa kule. Si hivyo. Allah katika Qur'ani anasisitiza tutoe kwa wastani, yaani pia ukiwa unatoa kwa israfu sana pia ni makosa. Tumeambiwa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast, usiufanye mkono wako ni kama birika, yaani mchoyo, wala usinyooshe sana, nyoosha kiasi. Kwa hiyo lazima huu utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo msisikie au kumbe tukipata mshahara tunaambiwa tutoe sadaka, kwa hiyo tunautoa karibia wote. Fataquda maluman, utakaa ukilaumu. Ndio maana wakasema katika ule mshahara wako tasaddaq bi'ashr bi'ushr, toa ushuri, toa fungu la kumi ushuri. Mtafiti mmoja wa kimahesabu alikuwa anasema ukipata mshahara, mfano wewe unapata shilingi 100, yaani kwa hesabu ya chini, basi tumia 70% kula, 20% weka, 10% toa sadaka. Yaani shilingi 70 tumia, 20 weka, ile 10 toa sadaka. Hivi ndivyo inavyohitajika. Kwa hiyo 70% ya mshahara wako tumia, 20% eka akiba, 10% toa sadaka, utafanikiwa. Lakini yataka moyo. Wengi wetu tunapopokea
mshahara wote huwa
tunaumaliza vibandani, twamaliza wapi, twamaliza madeni, twamaliza wote unaisha.
Alafu tunatarajia Allah atiwemo baraka hapo wapi? Kwa hivyo hili lazima tuzingatie. Hili la kwanza. La pili, ashukurullah, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi wetu huwa tunajisahau. Mtu akishatoa pesa, amepewa pesa
ya mshahara, Mungu akumbuke hapo.
Tayari mtu anafanya mahesabu yake hapo, ana listi. Hata wale mtu ameuza ploti yake, akishapokea huwa ni mahesabu, ehe, nitafanya hivi. Hata kumshukuru Mungu hakuna. Mpaka katika Uislamu kuliwekwa kitu kinaitwa sajda shukri, sijida ya kumshukuru Mungu. Wewe ushawahi kusujudu hiyo sijida tangia ulipopokea mshahara ukamshukuru Mungu? Yaani Allah amekufanikishia, umepata, alafu leo unamsahau, kwa unatarajia akuzidishie tena. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesisitiza watu
Shukuru kutokamana
na neema alizowapa, na hii shukurani sio faida kwa Mungu, ni faida juu yako, kwa sababu amesema la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nachukua ahadi nitawazidishia. Ukimshukuru Mungu atakuzidishia. Sasa sisi tunapokea mishahara hatumshukuru Mungu, ndio maana hatuzidishiwi, zinabaki hivyo hivyo, ile baraka inakuwa haipo. Mtu anaweza kuwa hata amepokea pesa nyingi ambazo hajawahi kuzishika, lakini hata kusujudu sijida ya kushukuru, alafu sijida hii si lazima uwe una udhu, sio lazima uwe umetawala hapo hapo unapomoka hata nchi unasujudu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wala haina salamu, na ni sijida moja. Kwa hivyo miaka inaenda tunapokea mishahara, lakini hatumshukuru Mungu. Kwa hivyo ili mishahara yetu iingiwe na baraka, tunatafuta kitu kinaitwa baraka. Hebu tunapopokea mishahara ile tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kama mwanadamu ukimpa mtu kitu, unahitaji yule uliyempa akushukuru, bana, shukrani bana, Allah akuzidishie. Lakini utaonaje mtu umemnunulia zawadi ukampa akaondoka kimya? Huenda siku nyingine usimpe. Hilo la pili na ni la maana, kwa sababu Allah anasema yeyote ambaye hanishukuru, yani nampa alafu hatoi shukurani, basi Allah ataondosha ile neema. Kama sikuiondosha, ataondosha ile baraka. Endelea kuwa nayo, lakini naondosha kitu kinaitwa baraka. Unapata lakini inaisha. Thalithan, ya tatu, hili nalo ni gumu sasa, ambalo hili ndilo limesababisha mishahara yetu Allah anaondosha baraka. Adamu akhdhi ratib fi ayami allati lam ta'mal fiha, usichukue mshahara ambao hukuufanyia kazi. Umepewa mshahara kamili, na kumbe kuna siku fulani hukufanya kazi wewe, ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa sijui una dharura, lakini umepewa na umelipwa siku ambayo hukutoa jasho. Kwa hiyo kinachohitajika ni kumwambia bosi, hebu katakata zile siku ambazo sikufanya kazi, katakata, toa hiyo pesa unayoiongezea hiyo itaniharibia hii. Allah hatotia baraka hapo. Yaani siku nzima hukwenda kazini, lakini mwisho wa mwezi unapewa mshahara kamili. Siku nzima hukufundisha wanafunzi, hakuna jasho uliotoa. Kwa hivyo pesa hii ambayo hukuitolea jasho hii ndio itakayokuharibia hii, yaani inazuia baraka. Ni kwamba huyu analipagwe, analipwa na wakati hakufanya kazi. Kwa hii pesa anaipokea bila ya kazi yoyote.
Ilihitajika upokee pesa ya kazi uliyoifanya, lakini ni ngumu. Mtu labda mfano hata alikuwa mgonjwa wiki nzima, ameripoti kazini, lakini mwisho wa mwezi amepokea pesa kamili, mwenyewe anafurahi, kumbe hajui hizo ambazo hakuzifanyia kazi zinaondosha. Hii ndio siri ambayo watafiti wanachuoni wameeleza inaharibu mshahara. Na pia
kila kazi ambayo unayoifanya
isiyolingana na ule mshahara. Kazi ndogo, mshahara mkubwa. Kazi ndogo ambayo haitoi jasho. Ndio maana mtazidi kushangaa, mbona watu walio na makazi makubwa makubwa wana mitihani mingi, lakini mtu anasukuma mkokoteni kutoka Kongowea, anausukuma, anatoa jasho njiani, lakini ana afya yake nzuri, huoni ni mgonjwa kila mpaka wao matajiri wanawamezea mate afya za hao maskini. Yeye mwenyewe huyo tajiri hawezi kusukuma mkokoteni kwa maradhi aliyonayo, lakini mwenzako anakusudia na ana furaha na huku anaimba, yaani amechangamka. Bosi amekaa ameshika tama hivi, mtu ameshika ana mawazo mengi, kwa sababu kazi wanaifanya ni kidogo, lakini mshahara wanaopokea ni mwingi. Mtu yeye ni kukaa kwenye kiti cha bembea kile cha kuzunguka, saa 4 analetewa chai, kuna lanchi analetewa, hakuna jasho analolitoa yeye kwa hapo. Alafu akienda katika ATM ile akifinya, na yule aliyetoa jasho akifinya ishaisha yake inaendelea kutoa, lakini huyu mfanyakazi aliyetoa jasho nyingi yake kidogo. Sasa Allah atatia baraka huku, hiyo ya nyingi, hiyo ambayo huitolei jasho, yaani unaambiwa kazi ambayo hukuitolea jasho, sisemi jasho lazima jasho linatoka, yaani kazi umeifanya kisawasawa, hivyo Mwenyezi Mungu ataitia jasho. Ndio maana wakasema jasho la mwenzako halikutajirishi wewe. Ombaomba, chukua huku nini, omba mimi na shida, usidhani hii pesa itakutajirisha. Ni majasho ya watu hayo. Mtu amefanya kazi yake, mtu anakuja unamuomba, anakupa. Kwa hiyo yeye ametoa jasho, wewe umekuja umeomba, umepata free. Kwa hiyo hii haikufikishi mahala, ni maradhi matupu. Kwa hivyo hakikisha, ndio maana katika kampuni yenyewe wameweka siku ambazo umechelewa nini kufanya kazi wanakata. Sasa usione kwamba unaonewa wewe, ndio vizuri wakuondoshee hizo balaa, lakini wewe ukifurahikia unapata siku ile unapata, unapigiwa
simu, alo, mtoto wako mgonjwa huku kidogo,
si tumepeleka hospitali. Haya, mara kidogo, alo, kuna mtu wa stima yuko hapa na alo, kuna mtu wa maji, alo, alo, zatoka zaisha. Kama bwana mmoja au ustadhi, mimi nikipata mshahara kidogo sasa hapa siku na matatizo ya hapa na pale, lakini siku ile sina, hakuna hizo simu, hakuna. Naambia sio vizuri kidogo, wanajua hauna pesa, wataka upigiwe pia kama hauna. Haya, toi la nne, nadhani la tatu limefahamika. La nne, ijtinabu amalu haram wama yuathiruka anil wajibat. Jiepushe, hakikisha hii kazi unayoifanya hii inayokuingizia mshahara hii iwe ni kweli kazi ya halali. Alafu hapa sasa, alafu isiwe ni kazi inaweza kuwa ni halali, lakini alafu isiwe ni kazi inayokuzuia wewe na wajibu wa Mungu. Kazi inaweza kuwa ni ya halali, lakini inakuzuia wewe kutotekeleza yale ya Mungu. Huruhusiwi kuswali hapo. Shifti yako ni shifti za nyakati za swala.
Au ameajiriwa katika hoteli, yeye ni kusafu chakula, ama kuna wakati wa saa, endelea na kazi. Yuko katika supermarket, yeye ni keshia pale, kaa hapo hapo. Na hawa maoshmani sasa, yeye asimame pale kwa benki hivi, asimama muda wa swala ukija huu anasimama yeye, haruhusiwi kuondoka. Akiondoka yeye atamfanyia nani chichi? Yeye ashikilie mgongo pale. Unaona, sasa kazi ya halali, lakini sasa inamfanya yeye yale ya Mungu anayaacha. Oh, huo mshahara wako ukiupata, Mwenyezi Mungu hatii baraka kuu, baraka haipo. Kwa hivyo hakikisha kazi unayoifanya haikuzuii wewe. Nilitoa mfano, kuna bwana mmoja alipiga simu,
Bana ustazi, mimi nafanya kazi kwenye meli huku,
meli zile za mahoteli bana, huku supervisor ametukataza hakuna kuswali, ni meli za kizungu kule, nifanyeje? Sasa mimi nitamjibu, ambiwa asiswali. Sasa inabidi yeye ikifika usiku ndio amke aswali swala zote, ndio nini hiyo? Sasa asitarajie kwamba pesa anayoipata eti Mwenyezi Mungu huyu acha nimtilie baraka. Sasa ikiwa ya Mungu wewe hutekelezei, kwa hiyo atie baraka. Kwa utapokea mshahara nini, lakini ni mshahara wa matatizo. Kwa hivyo hakikisha kazi unayoifanya ili Mwenyezi Mungu atie baraka iwe ni kazi ya halali, isiyo ya magendo magendo, na pia iwe kazi ile haikuzuii wewe. Mwanamke wa Kiislamu unaona kabisa kazi kule kazini kwao wamepewa masharti ya uvaaji wa nguo, hatutaki kufunika uso, hatutaki magubigubi, hatutaki, tunataka nguo za kubana hapa, hasa wanaofanya kazi mahotelini. Hatutaki, tunataka hivi, tunataka uvae long, tunataka masharti mengi ambayo yanageuka maadili ya dini. Naye anakubali, kwani kazi ni ya si kazi ya halali, naam ya halali, lakini inakusababishia wewe kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hivyo hii kazi haitokufaa, itakuletea matatizo, ndio utalalamika baadaye pesa hazina baraka. Khamisan, jambo la tano ambalo linaleta baraka katika mshahara wetu, istimaluha fima yurdi llaha, hakikisha hizi pesa ambazo umezipata
za mshahara uzitumie katika njia
ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Isiwe umepata mshahara, katika ule mshahara unatumia katika njia ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Jamani, Mwenyezi Mungu anapenda watu wale mboka au wavute masigara, lakini mtu ananyofoa katika mshahara wake, nenda kanunulie mboka hapo, mwanangu, chukua pesa kanunue mboka. Kwa mtoto anaenda ananunua mboka. Kwa Mwenyezi Mungu atie baraka katika hiyo pesa yako. Sasa umeipata kweli katika njia halali, lakini unaitumia katika njia ya haramu. Mtu anaweza akapata mshahara katika njia ya halali kabisa, lakini sasa upande wa pili
anaitumia katika njia
ya haramu, ni kuonga wanawake, ni kufanya hivi, anatumia pesa yake katika njia ya haramu. Kwa hivyo naye pia atabaki pale pale, pesa yake Allah ataiondosha baraka na atatia matatizo. Kwa hiyo atajiona ana lindi la matatizo, ana pesa lakini anajiona kwamba kuna kitu amekosa. Na hili nataka kushereheshwa wiki, lakini nataja kwa haraka haraka hayo. Sadisa, ya sita, tarku lisrafu fihi, acha kufanya israfu. Wewe umepata, Mwenyezi Mungu hatii baraka katika mtu anayefanya aliye na matumizi mabovu, inaitwa israfu. Wala tusrifu, Allah sema wala tusrifu, wala msifanye israfu, yani
utumizi wa Holela.
Kila unachokiona wewe ataka ununue tu, washindana na watu katika maisha. Ukimwona fulani na wewe hivyo hivyo, waishi maisha ya kuiga. Kwa hiyo umepata mshahara, kuna mambo mengi muhimu ya kuyafanya, kwa sababu wasema kuna almuhimu, kuna almuhimu wal ahamu, kuna jambo muhimu alafu kuna muhimu zaidi. Kwa hiyo tanguliza al-ahamu kabla almuhimu, tanguliza lililo muhimu zaidi kuliko la muhimu la kawaida. Lakini mtu anajua mtoto wake anadaiwa karo ya shule, lakini anang'ang'ana kununua jisimu kikubwa ambalo hili jisimu pia nalo litahitaji atie makredit na mavocha sima, alafu anakuambia pesa haitoshi. Unaona, kwa hivyo israfu, yani kutumia bila mipangilio yoyote. Pia hii Allah hatii baraka katika mali inayofanyiwa ubadhirifu, kwa sababu amekataza, wa anna almusrifina hum ashabu nar, wale wanaofanya
Israf hum ashabu nar,
wao ni watu wa motoni. Katika aya nyingine, inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wanaofanya ubadhirifu, wanaofanya israfu ni madugu wa mashetani au ni mashetani. Kwa hivyo ili mshahara tunaopokea Mwenyezi Mungu atie baraka. Alaina an najtaniba al-israf, tujikurupushe na kujiweka mbali na israfu. Sadisan, sabian, la saba, adduau bi an yubarika Allahu fihi, omba dua basi Mwenyezi Mungu abariki huo mshahara. Ni wangapi tunapokea mishahara tunasahau kuomba Mungu abariki? Tumeambiwa kila unapopata kitu, hebu muombe Mwenyezi Mungu akibariki hicho kitu. Hata mtoto, umejaliwa umepata mtoto, mshike kichwa, muombe, omba Mwenyezi Mungu abariki huyu mtoto. Umepata gari, umepata kipando kipya, umepata nyumba mpya, umepata kitu, omba. Tumesisitizwa tuombe dua, na dua iliyopendekezwa, hebu shikilia huo mshahara wako, anza kuomba dua, Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma fihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi. Ee Mwenyezi Mungu, na kuomba kheri yake, yani kheri ya huu mshahara na kheri iliyojificha ndani yake, na kuomba Mwenyezi Mungu kheri ya huu mshahara. Wa a'udhu bika min sharrihi, na nikinge na shari ya huu mshahara. Mshahara unaweza ukawa ni shari kwako, ni matatizo kwako. Kwa hiyo unamuomba Mungu pia akukinge na shari ya huo mshahara, wa sharra ma fihi, wa sharra ma yadkhulu fihi, wa sharra ma yakhruju ilayhi, ma yadhhabu ilayhi. Ndio dua hii. Na hata tuliambiwa ukimwoa mke mshike kichwa kabla ya kila kitu, anza kuomba dua hii, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Mwenyezi Mungu, kama huyu mke ana kheri, nipatie kheri yake, kama ana shari, niepushie shari. Lakini hii huwa tusahau. Ukinunua kipando, ni baskeli, ni pikipiki, ni gari, ishike. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Unaweza ukanunua tukutuku, kumbe ndio umeleta matatizo. Kila mara limeharibika, toa pesa, kila mara toa pesa. Mwisho wa siku, hili tukutuku nilinunua liletee faida, imekuwa sasa mimi ndio nalitolea pesa, mara limepata ajali, mara hivi, mara hivi. Ni ukosefu wa kuomba hii dua. Dua silahu lmumin, dua ndio silaha ya mumin na ndio kinga. Haya, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa akipata, Allahumma barik lana fima razaqtana, Mwenyezi Mungu tubariki, yani omba baraka. Allahumma barik lana fima a'taitana, Mwenyezi Mungu tubariki
katika hichi ambacho umenipa, kibariki.
Ni dua ambayo walikuwa wanaombewa watoto, yaani mzazi amwombee mtoto, mzazi anapopata mtoto ama aombe hii dua ya baraka. Kwa kutosoma hii dua watoto wanakuwa hawana baraka. Kwa hiyo katika mishahara tunaipokea, hebu tuombeni pia baraka, tusisahau tu kila tukipata ni mahesabu mahesabu. Thaminan silatu rahim, ili Mwenyezi Mungu atie baraka katika mshahara, silatu rahim, tuunge kizazi kama vile ilivyokuja katika hadithi, yule ambaye anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki yake basi aunge kizazi. Sio amepata mshahara hataki kumjua shangazi wala mjomba wala, amefanikiwa sasa hataki kuangalia hao, basi na Mwenyezi Mungu anaondosha baraka. Unajua wengi wanapofanikiwa huwa wanawasahau wenzao. Mtafiti mmoja alikuwa asema tofauti yetu, tofauti ya Mwafrika huyu wa kawaida na Wahindi au na Wasomali ni kwamba sisi katika familia mmoja akipata anawasahau wenzake, lakini katika jamii ya Kisomali mmoja akipata ni kama wamepata familia yote. Wahindi mmoja akipata kama wapata wote, yaani wanasaidiana wao kwa wao. Lakini sisi mmoja akipata tunahusudiana tumwangushe, naye akishapata anajiangalia yeye. Ni nadra sana kupata katika jamii yetu hii eti mtu akifanikiwa ni familia yake yote imefanikiwa, anajiangalia yeye, na hata ikiwezekana ataondoka pale akanunue sehemu angushe ukuta mkubwa na aeke na umeme juu na stima kali na askari pale na CCTV, nyinyi ishini huko. Kwa hivyo ukija ni ndugu yako yule, ni mjomba wako, ni fulani wako, lakini ukija pale utazuiwa getini, hayupo, hayupo. Sasa hili la kutounga jamii, kuunga kizazi, Allah anaondosha baraka kabisa. Kwa hiyo wakumbuke jamaa. La tatu, la tisa, alistiadha. Hebu muombe Mwenyezi Mungu kinga. Hili lizingatiwe. Muombe Mwenyezi Mungu akukinge na shari za wanaoendea mbio kuharibia watu mishahara yao. Ni muhimu hili nalisema, lakini wewe lichukulie hivi, lakini ni muhimu. Wako watu wanafanya kazi na wanapata
Mshahara, ule mshahara unaisha
kama maji, kumbe kuna mambo alifanyiwa na jambo lipo. Wewe mwenyewe unamsaidia mtu kwa huruma, kumbe huyu unayemsaidia ndiye mbaya. Siku hiyo umepata mshahara wako, unaenda kijijini, wacha nikatembelee jamaa. Haya, kuna wazee bana, hata utuangalie chai hata kidogo bana, kwa hisani yako unatoa ama mzee bana, chukua hii, hata usilipe, weka hapo juu ya meza. Kwa hiyo unaweka hapo juu ya meza, ukiona kwamba unamsaidia, kisha baadaye anazichukua zile pesa anaenda akazifanyie kazi. Sio itategemea kama akuharibie kazi yako au usipate, lakini zitaisha hivi. Kwa hiyo anazichukua zile pesa anaziweka ndani ya chungu na anaziwekea na madawa fulani humo, akipulizia anazifunga na kitambara nini, anaenda anazika. Sasa wewe hiyo pesa yako kila ukipata inaisha, sio hupati, unapata, lakini ukipata kunatokezea hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukiona inajirudia kila mara, jua hapo pana mchezo uliochezwa. Kuna mambo ya kawaida pesa hiyo, lakini kuna jambo ambalo litajirudia kesa, hapa pana mchezo. Kwa hiyo anza kufikiria kuna nani ambaye si mzuri ambaye niliwahi kumpa pesa. Kwa kama ukienda kule anaomba pesa, bana, mbona tumie kwa hiyo pesa, achukue hizo za pesa, tumie kwa simu, lakini usimpe zile za mkono kwa mkono.
Fataquda maluman mahsura, utakuja juta. Kuna watu ni wazee au ni waivi, wewe unamsaidia, kumbe ndio anakuwa. Hata unaweza ukawa na biashara yako inanawiri, akaja pale dukani, bana, na shida, nilikuwa naomba shilingi 10, unatoa unampa, kumbe ndio unafilisisha duka, unafilisisha mambo haya yapo. Sasa kwa kuwa yapo, omba kinga kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unapokuwa unatoa kumsaidia, omba kinga. Kwa hiyo mpe
Na huku unaomba kinga, audhu billahi minash shaitani,
au hasbunallahu wa ni'mal wakil, sema kimoyomoyo, mpe na huku unasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, au a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Basi ukishafanya hivyo, hata akienda kufanya mambo yake kule yatalasha, itaisha, hakuna chochote. Kwa ni jambo muhimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka kila baada ya swala. Kwa nini tusome kul Allahu ahad, kul Allahu falaq, kul a'udhu binnas, ambazo zinaitwa muawadhatani, kinga mbili. Soma hizi. Kwa hiyo ukikutana na mtu mwenye
shari haitokupata shari yake maadamu
umeshasoma hizi sura za kinga. Ndio maana inasoma kila baada ya swala, soma kila baada ya swala, soma mara tatu tatu, na mpaka unakwenda kulala unasoma. Hata kama hujui zile dua nyingine, wewe shikilia hizi kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu birabbin nas mara tatu tatu. Kila unapomaliza kuswali isome hiyo sura mara tatu, basi ni kinga hiyo. Kwa hiyo mtu kama umekabiliana naye, amekuja na shari yake ya uchawi wake, anakuja ataka achukue kitu au salimie ukaharibikiwe huko, inakuwa haina kinga. Kwa hiyo huenda ile mishahara yetu tunaipokea ikawa kweli inaishaisha katika mazingira ya kutatanisha, kumbe ni vile sisi hatuombi kinga ambayo Allah ametutaka tutafute kinga kwake. Haya ndio mambo wanachuoni wameeleza, tukiyafanya basi biidhnillahi yataleta baraka katika mshahara wetu. Tumwombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno sawa tukiyafuata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ustadh, nilikuwa nasema hivi katika ile pointi ya tatu,
Naam.
kupata mshahara usiolingana na kazi yako.
Kazi. Naam.
Hapa nilikuwa nataka nieleze jambo kidogo katika kazi, labda mfano katika mtu kama manager, isionekane kuwa ni mtu ambaye labda kazi yake kwa ofisini kupokea ripoti. Kwa kweli ile kazi ina uzito mkubwa sana, kwa sababu umebeba uzito wa mkubwa sana katika department fulani, na hata pia kuna watu wengi ambao kwamba unabeba, unachukua, umebeba, una mambo ya budget, una mambo masuhudia mengi sana. Sasa saa ingine utakuta hata ile kazi wafanya pale na humalizi, uende nayo nyumbani ukafanya. Ni kazi nyingi sana. Na pia nafasi zako za kufutwa kazi ni rahisi. Wanasema pia ukipanda daraja kufikia kule ndo pia waelekea mlangoni. Naona yule mdogo kule saa nyingine ana nafasi za kupona, lakini unavyozidi kupanda pia ndo unazidi kuelekea kwa mlangoni wa kutoka. Naona. Kwa hivyo ni kazi ambazo zina uzito sana. Na saa nyingine waweza kuwa upandishwe cheo uwe manager upate na maradhi, kwa sababu si kazi nyepesi, inaumiza akili sana. Ingawa kimwili hautaabiki kama wafanyikazi wengine wale kubeba fani, lakini mambo mengi sana umebeba. Sasa ndio sijui hapo utasemaje?
Naam. Tulipokuwa tunasema kazi unayoifanya, mshahara unaopata ulingane na ile kazi unayoifanya. Shekhe wetu hapa ametoa mimi nilipokuwa nasema mtu amekaa kwenye kiti cha kuzunguka, kwa hivyo hatoi jasho, hatumaanishi lazima jasho liwe linatoka, maadamu ile kazi awe anaifanya ni kazi nzito. Ni kweli ni kazi ambayo imebeba majukumu mengi ya kikampuni, kama anavyoeleza kwamba hizo kazi hata nyingine haziishi, inabidi akamzimalizie. Kwa hivyo ni kazi hii, ni kazi nzito. Kwa hivyo kama inalingana na ule mshahara wake ya Allah, lakini kama ni kazi ambayo haina majukumu mengi, Haina hata stress za akili. Kwa mfano, mtu yeye anakaa pale kwenye kiti, labda kazi yake ni kupokea wageni, kuandikisha kitambulisho nini, aingia ndani, anakaa mpaka mwingine akija sijui dakika ngapi, alafu akiondoka hapo mshahara wake ni laki. Sasa kazi anayoifanya hii na huo mshahara wake wapi na wapi? Hili ndilo linaloambiwa, yaani kazi ndogo, hata haina majukumu ya kukaa pale, hataabiki, yuko pale mwenyewe na simu yake, saa ingine na kuangalia kuna kuja saa hizo. Lakini sasa tatizo, ule mshahara wake ni mkubwa ikilinganishwa na hii kazi. Sio eti hii kazi alipo, lakini ikisiwe hii kazi na huu mshahara mbona mkubwa. Ndio maana Abu Hanifa alipofuatwa na bwana mmoja, anaambiwa, bwana, mimi nafanya kazi napata pesa kubwa, lakini bado na matatizo. Akamuuliza kazi yake, akasema mimi nafanya kazi fulani. Akamwambia, mwambie bosi akupunguzie mshahara, si wapata laki wewe, mwambie akupatie 70,000, akupunguzie 30,000. Ah, hizi laki yenyewe hainitoshi, alafu asema ipunguzwe, si ndio matatizo yatazidi? Ah, wewe mwambie hivyo. Kwa hiyo anaenda kwa bosi, anamwambia bwana bosi, mimi mwezi ujao nataka 70,000, hizo usiniongezee hizo. Anapunguziwa mshahara, bado matatizo yako. Anarudi anamwambia bwana, ndio matatizo yamezidi kwa sababu pesa haitoshi. Akamwambia hebu fanya hivi, mwambie akupatie 50,000, mwambie apunguze tena, wewe fanya hivi ninavyokuambia. Akapunguziwa, zikabaki 50,000. Ikawa ni ajabu ya kwamba hizo pesa zikawa zinamtosha mpaka anaweka akiba. Akarudi kumuuliza, kwani kuna nini? Mbona nilikuwa napata nyingi alafu naona hazinitoshi, saa hii napata nusu. Akamwambia hiyo kazi ulikuwa unaifanya saizi ya mshahara wake ni hiyo. Kwa hivyo Allah atatia baraka kwa ulingano wa ile kazi yako na ule mshahara wako. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anatia baraka kwa kazi ambayo mtu anaweza kuwa anafanya kazi nzito lakini mshahara mdogo, Allah akatia baraka. Kwa hivyo ndio maana utaona watu wako bado wana pesa lakini bado wako kama wanaenda mbio. Kwa nini anaenda mbio na anapata pesa nyingi? Hazimtoshi, kwa sababu kazi anayoifanya ni ndogo na pesa
anayoipata ni kubwa. Kwa hiyo ikipunguka kidogo,
bado anaona ni matatizo. Kwa hiyo kama ni kazi ya ofisi ambayo imebeba majukumu mengi, inahitajika ufuatilie, uandike huku, uandike, kazi nzito, na ule mshahara unaendana na hii kazi kweli, sababu ukiharibika ile, ukikosea, basi kwa sababu ya kuanguka kwa ile kampuni,
basi umebeba majukumu mengi. Kwa hivyo itaangalia
angaliwa ule mshahara unaopokea, je, unawiana na hii kazi? Ni kweli wewe unastahili kupata huo mshahara? Unajua kuna ile inaangalia, ukiangalia, yaani kazi hii ndogo alafu na mshahara mkubwa. Kwa hiyo hapo ndipo tunapokusudia. Lakini kama ile kazi ina majukumu mengi, mpaka uwe umesomea, unajua namna ya kuandika ile ripoti, unaambiwa andika ripoti ya mwezi mzima. Kwa hiyo unakaa pale kichwa cha kuuma nini, hii ni kazi nzito. Kwa hiyo itaangaliwa na ule mshahara unaopata, je, unaendana na sisi sote tunajua kazi nyingi na mishahara yake. Kazi hii mshahara wake kiasi ni hii, kazi hii mshahara wake huwa ni hii. Kwa hiyo utakapohisi kwamba mbona huyu anapata marudufu wakati sote tuko sawasawa na mshahara wa kazi hii huwa ni hii kiwango hichi, mbona basi hapo itakuwa pana pesa unayoipata zaidi ya chini ya ile kazi unayo ifanya. Wallahu a'lam.
Ustadh.
Naam.
Ustadh Shani, hizi kazi zinazofanywa katika makampuni na katika serikali, kuna watu hufanya kazi lakini ni maafa kwao, ni maafa kwao.
Naam. Naam. Lakini naam,
Kwa mfano, umewekwa kwa kiti labda, kazi yako ni kumwandika anayeingia,
na anatoka.
si ndio kazi yako? Ukamwona mtu hana kazi, lakini yale maafa atakayompata ni makubwa kuliko yale anafanya kazi kubwa, kwa sababu kwa mathalan
Naam.
Aingie.